Ya siasa ya mkoa tumekuja kutembelea wilaya ya Kinondoni na tumegawana maeneo kata 16 leo zitatembelewa, na leo tuko kata hapa sasa hivi asubuhi mpaka mchana huu tuko Wazo. Kata ya Wazo ilikuwa na changamoto za miundombinu hasa barabara, lakini baada ya hii barabara kujengwa tunakuja kuona hii sehemu mpya inaitwa Montana. Montana. Hii inaonyesha kabisa kwamba ukifungua barabara wawekezaji watapatikana. Kwa hiyo tunawapongeza sana wawekezaji ambao wanakuja kuwekeza, na bado tuna maeneo mengi tunawakaribisha. Huu ni mwanzo. Tunampongeza sana huyu mwekezaji ambaye ameamua kujenga hili eneo. Hawa watu hapa ni wengi, walikuwa hawana mahala pa kwenda, lakini sasa waona chakula kipo kizuri. Wameweka sehemu za watoto kuogelea, watu wazima kuogelea, hata wale wasiojua kuogelea wanakaribishwa kuja kujifunza kuogelea. Kwa hiyo alafu inatoa mandhari nzuri kwa mji wetu wa Dar es Salaam. Kwa kweli tunawapongeza sana. Na kichama tumefurahi kwa sababu kata hii ndio inaongoza kwa kuingiza wanachama kwenye electronically. Wamepata kadi nyingi kuliko kata yoyote katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunawapongeza, na pale ambapo wamebaki tunawahimiza kuhakikisha kabisa kwamba wanakamilisha hili zoezi kwa jumuiya zote, vijana, wanawake na wazazi na wanachama wapya wazidi kuongezeka, kwa sababu zoezi la kuwaweka katika daftari wale waliopo kama limekamilika. Sasa waongeze wanachama wapya waingie wapate electronic card ili waweze kufanya kazi iliyo mbele yetu ya uchaguzi. Na hiyo tumesisitiza, tumetoa na tarehe za kuchukua fomu na kumaliza kujadiliwa na hatimaye kufanya uchaguzi. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo tumekuja tukayaona, lakini pia tumejionea wenyewe walikuwa hawana ofisi ya kata, lakini wameweza kuikamilika, yani bado vyoo na sehemu chache chache za kumalizia, lakini kwa kweli milango, nyumba inapendeza, ishapakwa na rangi. Kwa hiyo tunawapongeza na tunawatia moyo kwamba waendelee sasa kutafuta maeneo ya kuwekeza kama ambavyo mwekezaji huyu amefanya. Tuzidi kusonga mbele, wanachama wetu waweze kuvuna hayo ambayo tumewekeza leo.
Mheshimiwa diwani, wewe kama diwani wa kata hii, wawekezaji wanakuwa na changamoto, labda unafanya jitihada gani kama kuhakikisha kuwatia morale au moyo wawekezaji, na unawaambia nini, na hasa ambao wana mawazo ya kuja kwenye kata ya Wazo na ambao hata hawajawa na mawazo kwamba wakifikiria kwamba labda hakuna maeneo, hali miundombinu ikoje, labda nini cha kuambia?
Nashukuru sana kama alivyosema mwenyekiti wangu wa mkoa wa Dar es Salaam, mama yetu Mama Katekamba, katika ziara yake tumeona amejionea mwenyewe maendeleo makubwa ndani ya kata ya Wazo, na kama alivyosema, kwa kweli tunavyosherehekea mwaka mmoja wa rais wetu mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ndani ya kata ya Wazo tunamshukuru sana sana, maana leo tuko hapa Montana tumekuja kupata chakula cha mchana, lakini kwa kweli mandhari ni mazuri sana. Tanzania wazawa wenyewe ambao wamewekeza ndani ya kata ya Wazo, na uwekezaji huu umewezekana baada ya barabara hii ya Tegeta Nyuki Madale kwenda Goba mpaka stendi ya rais wetu hayati Magufuli. Barabara hii baada ya kujengwa kwa kiwango cha lami imefufua hali ya uwekezaji ndani ya kata ya Wazo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaifanya, na ninaamini niseme tu kwa kasi ya Mheshimiwa Rais ya kuendelea kutupendelea ndani ya kata ya Wazo, ametupa miradi mingi sana. Mazoezi ya upimaji wa ardhi yanaendelea kwa kasi kubwa sana, wananchi wanaendelea kupata hati. Kwa hiyo niwakaribisha wawekezaji, na yapo maeneo mengi ya uwekezaji tumeyatenga, na bado Mheshimiwa Rais ametupa pesa nyingi sana kwenye sekta ya elimu, sekta ya afya, tunaanza ujenzi wa kituo cha afya, lakini hata barabara ile mradi ya DMDP Mheshimiwa Rais ametupa pesa, tuna barabara zaidi ya 5 zinajengwa kwa kiwango cha lami ndani ya kata ya Wazo. Na mimi kama diwani ninaendelea sana kushirikiana na wawekezaji. Tunahitaji watu wengi waje kuwekeza kwenye hoteli, kwenye lodge kama hizi, kwenye lonji mbalimbali, wajenge shule, wajenge hospitali, vituo vya afya, zahanati. Kwa kweli Wazo tunawakaribisha, na sisi kama serikali tupo tayari kushirikiana nao. Na chama changu, Chama cha Mapinduzi, kama tunavyoona, niko na viongozi wangu wa chama wananitia nguvu sana na wananisimamia kwa karibu kila inapoitwa leo. Vizuri wananchi wa kata ya Wazo na manispaa nzima ya Kinondoni.
Asante. Umepata wageni, uliwatarajia hukuwatarajia, unalakuambia nini na Watanzania?
Mohamed, naibu meneja. Mwanzo nipende kushukuru ujio wa wageni. Napenda wageni, tunafurahia uwepo wa wageni. Na katika kuadhimisha siku 100 za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tunapenda kushukuru utawala wake Kwa kuwekeza miundombinu katika eneo hili ambalo limetufanya sisi kuwekeza hapa inakuwa ni rahisi. Pia tunashukuru kwamba usalama umeimarishwa sehemu hii ambayo inasaidia sisi kufanya biashara bila usumbufu wowote. Kwa hiyo napenda kupongeza chama na serikali kwa kipindi hicho.
Jina lako kamili?
Naitwa Ismaili Mohamed.